Ma, unafanana.
Mume wangu, ni kipi kinachoendelea hapa? Mbona unasielewi? Naona mauzauza tu.
Ndio nishafika baba. Siondoki mimi hapa. Nimezunguka, jua limenipiga, nimeuza mchicha, spinachi, mboga zote nimeuza unavyoniona. Huyo mtoto nimemhangaikia mpaka amefikia hapo. Nimechoka maisha ya kuungua. Najua wewe unafuta vioo tu hapa asubuhi, umetoka mchana umeingia. Upo kwenye mjumba umjengo unafikiri siutaki. Mimi hapa ndio nishakuja, nitabanana na mkeo, nitabanana na shangazi yako, binamu yako, ndio nishafika baba.
Nisikilize, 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 nisikilize vizuri.
Siondoki.
Sasa kwa nini hujanipigia hata simu?
Nikupigia simu, nikikupigia simu baba unasema kesho nitaongea naye kesho kutwa nipo kazini. Mtoto huyu paka amekusahau hapa sasa hivi. Yaani hapa siondoki, mimi nishachoka kuhangaika na mtoto.
Jose, jue mimi nakupenda lakini kwa nini usingenipigia hata simu Jose? Hebu fikiria. Mdogo yule.
Kwa hiyo mimi namuogopa. Tutabanana hapa hapa. Huyo mtoto mimi nishachoka. Yaani nimehangaika wewe, nimehangaika huyo mtoto.
Jose.
Mimi kila siku ni heavy samvu huko, wewe umekaa tu hapa unakula pensheni. Aka mwenzangu siondoke kokote.
Jose, Jose usinifanyie hivyo.
Mimi ndio nishabeba begi.
Kapipi.
Jose.
Siondoki baba.
Jose.
Ndio hivyo.
Ah, Kapipi. Kumbe ulikuwa msiri siku zote hizo. Kwa hata kuniambia kuweza kuniambia. Ukaamua kunificha kabisa mkeo wa ndani. Unaona sasa umeumbuka. Hadharani umeumbuka Kapipi. Kwa hiyo uliamua kunificha kwa muda wote huo. Hukutaka kuniambia kabisa Kapipi. Da, naumia sana Kapipi. Kama umeweza kunificha mkeo wa ndani. Hivi unadhani yani Kapipi. Naomba utokee ndani. Naomba utokee ndani. Wewe unajua kwamba hizi mali nitafuta vipi na mume wangu, afu leo hii unakuja kuja na mtoto wako hapa, unaanza kujitafutia sababu. Toka ndani. Kama huyu mtoto nitabaki naye. Ah, nenda.
Nipe mwanangu.
Nipe mwanao.
Umemzaa wewe, umemzaa wewe.
Si unaona sio umeleta mtoto hapa. Si umeleta mtoto hapa. Naomba uende.
Mwache mwanangu.
Naomba uende.
Mwache mwanangu.
Mchukue mwanao kama unataka kumchukua. Tena kwa taarifa yako, kama unataka kuniletea sababu eti ubaki na huyu mtoto hapa, hamna kitu kama hicho. Huwezi ukajua nitafuta vipi hizi mali na Kapipi. Kapipi ni mume wangu.
Ndio namchukua mwanangu naondoka naye. Umesikia eh? Nachukua mwanangu naondoka naye. Mimi ndio naujua uchungu upo bibi.
Na wewe, huyu mtoto kwa taarifa yako anaondoka. Mimi siwezi kubaki na mtoto ambaye sio wa kwangu. Umenielewa? Tena unikome.
Shemeji, mambo gani haya yanaendelea? Shemeji, kwa nini ulimficha dadangu kipindi cha muda mrefu hivi? Hivi unafikiri ukisema ukweli inakuwa ni mbaya zaidi? Unafanya haya yote kwa ajili gani? Umedanganya vya kutosha, sasa ukweli ushagundulika. Umepata faida gani shemeji? Umepata faida gani shemeji? Shemeji, siku zote uongo haudumu, ila ukweli utabaki kuwa pale pale. Utaficha utaficha, ila ukweli ona leo umegundulika. Umedanganya familia nzima, umemdanganya huyu, unategemea nini labda? Shemeji, umeoa ili umchezee? Umeoa ili upate nini kwake? Yaani uaminifu wangu kwako umepungua kabisa.
No! Inatosha. Kama ni kunitukana na kunizalilisha, basi fika hatua ufike mwisho. Shemeji, unahisi hiki ninachokifanya mimi napenda? Eh?
Hayo ni maneno tu, na kama kujizalilisha umejizalilisha mwenyewe na umejikosea mwenyewe. Kuanzia leo shemeji, umetoa uaminifu wangu na sikuheshimu tena kwa ajili ya mambo yako ya ovyo.
Shemeji, naona tunapandiana kichwani kichwani. Naomba ifike hatua ya kuniheshimu, ya kujua huyu ni nani, ni shemeji. Please.
Shemeji, mbona unanivunjia heshima? Unanitukana ovyo ovyo.
Mimi nimekuvunjia heshima, si ndio? Siku zote unaambiwa hivi, mtoto amheshimu mkubwa na mkubwa amheshimu mtoto. Hivyo basi, siwezi kumheshimu mtu ambaye hajajiheshimu na kuheshimuje kimfano? Siwezi kuheshimu kwa sababu hujajiheshimu. Muone sasa hivi dada yangu umemweka katika hali gani? Ona anavyolia, unapenda machozi yake. Wakati mlipokutana sidhani kama ulimwambia utakubali adondoshe machozi. Naamini ulimwambia kila anapolia utamfuta machozi. Naona unafuta machozi shemeji. Asante sana. Umezalilisha familia yetu, umemzalilisha dada yangu. Shemeji mwenyewe umeshusha thamani yako. Umeshindwa kuiokota dhahabu iliyo ndani ya matope na kuiosha ukajua thamani yake. Ona sasa umefanya nini shemeji? Shemeji sikutegemea kabisa. Yaani da.
Nenda kwa baba. Nenda kwa baba. Wifi yangu, naomba ukae hapa. Nataka kujua ni mwanamke gani ambaye amediriki kujimilikisha na kuchukua maamuzi ya kumfukuza wifi yangu kipenzi cha roho yangu. Nataka kujua. Labda tu nikwambie mwanamke, wewe huna hadhi ya kukaa na kakaangu. Umekaa naye miaka mingapi hapa? Ushawahi kutuonyesha chochote kile? Ushawahi kuweka alama yoyote kusema wewe ni mke katika nyumba hii? Unamwona huyu? Huyu ndio kipenzi cha familia yetu. Au huoni? Kwanza ana mtoto, sawa? Alafu amekuja hapa eti nyoko nyoko nyoko, unamfukuza.
Dada, dada.
Kaka, tafadhali naomba niheshimu, na nataka heshima yangu iwe pale pale. Sikiliza nikwambie, hivi wewe unaridhika mwanamke kufukuzwa na mtoto? Au umeridhika mwanamke huyu kuishi maisha ya shida huko mtaani na mtoto? Sasa sikiliza nikwambie, huyu mwanamke akitaka akae, asipotaka aondoke. Lakini wifi yangu mimi ambaye ndo kaheshimisha familia anabaki ndani hapa na mtoto wake. Naomba uingie ndani. Alafu wewe pigo unazoniletea sizo, naweza nikakufanya kitu kibaya huwezi amini. Ukitaka kaa kama kijakazi umlee mtoto huyu. Wewe umeshindwa kupata mbegu za kuzaa hapa, unajishaua nyumba nyumba, una nyumba wewe? Hii nyumba ya mtoto huyu na mama yake. Hata wewe kaka huna mamlaka yote hapa. Wenye mamlaka ndo wao washafika kwao. Sasa basi, nimsikie kisokoro kwinyo yoyote atakayembabaisha wifi yangu na mtoto wangu, shangazi yangu mimi nilikuwepo. Kwa uamuzi wako wewe, utakuwa beki tatu au unaondoka? Kama hutaki si useme. Hebu na wewe mpishaji. Pisha. Nyoko nyoko nyoko.